Habari wapendwa, karibuni sana wapenzi wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, wafuatiliaji wa vipindi vyangu kupitia Mwamba TV. Leo katika elimu, kipindi chetu cha elimu, tunakwenda kujadili kuhusu swala zima la mfumo wa jua. Mfumo wa jua ni mpangilio wa jua, mwezi na sayari ambazo huzunguka jua. Huo ndio mfumo wa jua. Mfumo wa jua ni mpangilio wa jua, mwezi na sayari ambazo huzunguka jua. Jua ni nyota na iko karibu na dunia kuliko nyota zingine. Jua liko katikati ya mfumo wa jua na sayari zote hulizunguka jua. Katika mfumo wa jua kuna sayari 8. Sayari ya kwanza inaitwa Zebaki, sayari ya pili inaitwa Zuhura, sayari ya tatu inaitwa Dunia, sayari ya nne inaitwa Mirihi na sayari ya tano Sumbula, Salateni, Zohari na sayari ya mwisho kabisa ni Kausi ambayo ndio sayari ya 8. Sayari zote hizi ziko angani, zinafanya kazi ya kulizunguka jua. Kila sayari huzunguka jua katika njia yake maalumu inayoitwa obiti. Leo naomba tuipitie sayari inayoitwa Dunia. Hii sayari ya Dunia ndio hii tunayoishi viumbe hai, wakiwemo watu, wanyama, mimea. Dunia ni moja ya sayari ambazo zinaunda mfumo wa jua. Dunia ni ya tatu katika mpangilio wa sayari kutoka jua. Dunia ina sifa kadhaa. Sifa mojawapo ya dunia ni sayari pekee ambayo vitu vyote vilivyo hai hupatikana. Robo tatu ya dunia inafunikwa na maji, ina oxygen na carbon dioxide ambayo ni muhimu kwa viumbe hai. Dunia hupata mwanga kutoka kwa jua. Mizunguko ya dunia. Dunia ina mizunguko miwili ambayo ni dunia kujizungusha yenyewe kwenye muhimili wake, na dunia hukamilisha mzunguko mmoja wa kujizungusha yenyewe katika muhimili wake kutoka magharibi kuelekea mashariki kwa saa 24, yani siku moja. Dunia kulizunguka jua. Dunia kulizunguka jua huchukua siku 365 na robo au siku 366 kamili. Hii ni sawa na mwaka mmoja. Dunia hulizunguka jua kwa siku hizo nilizozitaja. Matokeo yake ya dunia kujizungusha yenyewe kwenye muhimili wake. Hapo tumeshaongea kuhusiana na mizunguko miwili ya dunia. Sasa tuangalie matokeo. Je, dunia inapojizungusha yenyewe kwenye muhimili wake mambo gani yanatokea? Jambo la kwanza, dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake tunapata usiku na mchana. Na jambo la pili linalotokea ni kupwa na kujaa kwa maji, mabadiliko ya uelekeo wa upepo, mikondo ya bahari. Tunapata tofauti ya muda kati ya longitudo moja na longitudo nyingine. Haya ndiyo matokeo ya dunia kujizungusha katika muhimili wake. Dunia hutumia dakika 4 kujizungusha kutoka nyuzi moja ya longitudo hadi nyingine. Hutumia dakika 60 ambazo ni sawa na saa moja kujizungusha nyuzi 15 za longitudo. Kwa hiyo tofauti ya muda kati ya kila nyuzi 15 za longitudo ni saa moja. Matokeo ya dunia kulizunguka jua. Matokeo ya dunia kulizunguka jua ni kama ifuatavyo. Tunapata majira ya mwaka ambayo ni kiangazi, masika, kipupwe na vuli, kutokea kupatwa kwa mwezi na jua. Vile vile tunapata tofauti ya urefu wa usiku Na mchana katika kipindi fulani cha mwaka. Hayo ndiyo matokeo ya dunia kulizunguka jua. Dunia huwa karibu zaidi na jua mwezi Januari 3 kila mwaka, kipindi ambacho hujulikana kama perihelion. Hapa joto huwa linakuwa ni kali sana, maana jua linakuwa karibu na maana dunia inakuwa karibu na jua. Kipindi hichi kitaalamu kinaitwa perihelion. Na Julai 6 kila mwaka dunia huwa mbali zaidi na jua na hujulikana kitaalamu kama aphelion. Hiyo Julai 6 dunia inakuwa mbali sana na jua. Ndio kipindi ambacho sasa katika miaka ya hivi karibuni umeona baridi ikiwa kali. Hii inatokana na dunia kuwa mbali na uso wa jua. Kupwa na kujaa kwa maji katika sehemu za pwani. Kuna wakati maji husogea mbali na kingo za bahari na kuwa wakati maji yanarudi mpaka kwenye kingo za bahari. Maji yanaposogea mbali na kingo za bahari, hali hiyo huitwa kupwa, na maji yanaposogea mpaka kwenye kingo za bahari huitwa kujaa. Hizo ndizo baadhi ya vitu ambavyo tumeviona katika mada yetu ya mfumo wa jua. Kipindi kijacho tutaendelea. Endelea kufuatilia chaneli yangu hii ya Mwamba TV kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na elimu za mashuleni na maisha yetu ya kila siku. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Vita Mwamba Kasanga, ni mimi msimulizi wako mpaka kipindi kingine.